Agĩũka ningĩ.
Chakula zetu kama saa hii zimekomaa kwa shamba. Kama saa hii mimi niko na viazi imekomaa kwa shamba, nimekosa vile nitauza sababu ya bei iko chini. Tena bei ikiwa chini, kwenye utatolewa viazi upeleke kwa barabara ndio gari ibebe, ni shida juu unalipa 300 pikipiki ama punda inabeba punda, na tena punda utakaa sana juu hata unaweza tokea kwa saba ama kama saa 2 hivi ya usiku na umetoka asubuhi na mapema. Tena viazi ni ile kubwa, ile ya ndoo 8 na ni 800. Kwa hivyo ni kama ndoo moja ni 100. Tena lipa huyu mtu wa kutoa kwa shamba juu kuna mwenye anachimbua viazi gunia moja ni 200 na huyu wa pikipiki ni 300. Sasa mimi nimebaki na 300. Kama saa hii mimi niko na viazi mingi imekomaa kwa shamba, niko na mtoto anaenda form 1. Sasa hiyo viazi nitashindwa itanisaidia aje? Si mtoto atakuwa mkulima kama mimi. Mtoto amepita na atakuwa mkulima kama mimi juu akikosa pesa ataenda na nini? Na kuna wenye wanastahili kukuja kunitengenezea barabara. Matinga ni nyingi, wangetuletea tu tinga moja itutengenezee barabara siku moja tu, hiyo shida iishe. Sasa tuna shida hapa kutoka, kuna mwaka ingine tulikuwa tu hapa kutengeneza barabara, na ndio hii tena tumekuja kutengeneza. Kama Machi yote tumekuwa hapa, April yote tumekuwa hapa na barabara bado. Sasa unaona hiyo viazi inakaa kwa shamba sababu hakuna vile utajisaidia juu bei ni chini. Sasa unaona afadhali zikae kwa shamba, na zikikaa zitaharibika juu zitakuwa mbegu. Na mbegu tuko na nyingi, sasa tunajisaidia aje? Sasa mi naomba tu vile tuliwachagua tukatokea mapema, hata wao watukumbuke juu tuko na shida, na shida ni hii ya barabara, na si hii tu ya ati ya shamba, hata barabara yenyewe ya main road tena hiyo ni shida. Ukipanda gari Maella kufika Naivasha ni masaa 3, na barabara ni ya 30 minutes 45 minutes.
Kuhusu barabara kuu hii tunaambiwa ya serikali kuu. Tangu niwe kwa shule nimeona tinga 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 juzi. Kwa sababu naona sasa serikali imegundua ati ni wakati wa kampeni inakuja ili nao serikali ipate kitu. Kama Mheshimiwa Jane Kihara hata nashindwa ni wa nini na yeye. Tunamuonaga huko akienda huko ati kupigania viti za wenzao huko, lakini kwetu hakujagi kwa sababu chenye alikuwa anahitaji si alipata. Nawaambia nyote mmechaguliwa kutoka kaunti ya Nakuru, kutoka governor yoyote. Ati sisi vijana na wasichana na wamama tumerefuka. Ujinga wa pesa hatutaki. Tulikuwa tunadhani maendeleo ikadhoofika. Sasa tutakuja kujua chenye tulibeba na kenye hatutaki, kwa sababu tulibeba misalaba isiyo yetu.
Kulima tunalima maharagwe, waru na mahindi. Na tunalima kabisa, tumefanikiwa. Tumefanikiwa kabisa na Mungu. Lakini kwa kutolea ni wapi? Magari ni wapi? Tunatoa chakula na punda, pikipiki. Pikipiki ikiingia hapa, maajabu haya. Tuna ni 300 kwa kila kagunia kawaru. Maajabu ya Musa hapa tuko nazo.
Kwa saa hii tunategemea kuwa tumetafuta wafadhili, ni mimi mwenyewe nimetafuta wafadhili na wameniahidi kwamba watakuja kusaidia hawa wakulima ili waweze kufika pahali wanataka. Maono yao ni kwamba Pesa hawana na wanahitaji pesa. Ningeomba tu county government, kwa sababu devolution ni kusema watu wakuje mashinani, waangalie devolution yao kama kwa hakika ilifika mashinani, na especially pande za Ng'ati na Maela. Na kwa sababu kuna kitu tunaita public participation, tunataka pia hawa wananchi wafanye audit peke yao, wajue kama public participation tangu 2017 imefika hapa, na kama public participation imefika hapa na devolution, ni nini waliitisha na ni nini wameletewa, kwa sababu hatuwezi kaa tukiambia wananchi tunaenda mbele lakini tunarudisha nyuma. Wacha policy ya serikali ya Ng'ati na Maela iwe ni ya kuweka wananchi pesa mifukoni. Ukiona mtu akitoka na jembe kulima na aendi kazi yake, hii sio kazi rahisi, ni kuonyeshana huyo mtu kwa hakika amefinyika kabisa. Hao watu wamefinyika kimifuko, wamefinyika kimawazo. Unasikia watoto hata hawaendi shule. Juzi tuliona mitihani ya sub county ya Naivasha, sisi ndio tulikuwa mwisho. Na sijui kama watu wanajua kwa nini area ya Maela watu shule zao zote ndizo za mwisho. Ni kwa sababu kuna mashida ya pesa kama vile hao wakulima wamesema. Na kwa sababu sisi tumeelewa ile shida iko, tafadhali viongozi wenzangu, viongozi ambao mlichaguliwa na hawa wananchi wanawapenda sana, kujeni msikie kilio chao, muwasaidie ili waweze kwenda mbele na watoto wao nao pia waote kujitoa katika hii minyororo. Kwa sababu hii ni what we call cycle of poverty. Kushinda tukizunguka pahali pamoja tukiongea mambo mamoja. Barabara iwe imesahaulika kwa sababu juzi county imesema iko na matinga, iko na maroli, wacha ikafike katika area ya Maela tafadhali.
Barabara yetu hasa barabara, hata kama ni hiyo barabara kuu, tunalilia serikali yetu hapa kwetu Maela. Tulipiga kura tukajitokeza dhuraku kwa dhuraku, watu laini wote kumpigia president wetu kura. Sijui rais wetu kama amesahau pande ya Maela, kama ni mbunge wetu anapeleka mambo yetu kwake ama katika meza yake, hata kama ni bunge. Sehemu yetu ya Maela tunaona kama tumesahaulika kabisa, kwa sababu barabara yetu ijapokuwa ni mwaka huu na tulikuwa tunafikiria labda ni kwa sababu siasa imekaribia, sasa ndio inaanza kulimwa, isiwe mwisho, mahali itafika ndio itafikishwa. Kwa hivyo tunaomba rais wetu aangalie pande hii yetu, hii barabara yetu, mara yetu ya kuanza hii ambayo tumekaa saa hii, tulianza tarehe 24 mwezi wa 4 2017, na hiyo ilikuwa tena ni wakati wa campaign. Wanasiasa wote walikuwa wamekuja hapa, ijapokuwa tu ni mwanasiasa mmoja ambaye hakufika hapa, na ndiye siku ya leo anatusaidia. Kwa hivyo hata mheshimiwa wetu ambaye ni MCA ambaye tulimchagua akatuambia ya kwamba atatusaidia kwa barabara hizi za kuingia ndani, lakini tangu wakati huo labda yeye hupitia barabara ile kubwa, lakini hizi za kuingia kuleta mazao imekuwa shida.
Hii ni viazi tunalipishwa kutokeza pahali barabara imefika 300, na viazi haina bei kwa sasa. Kwa gunia ni shilingi 800 na utokezee na pikipiki. Kwa hivyo motorbike inakulipisha 300. Kwa hivyo unaachiwa 500 na una watoto wanasoma. Na ukienda kwa wale tulichagua, hata ukitoa ukiwalilia hawatusaidii. Governor Lee Kinyanjui, na kama alikuja hapa na akatuambia maendeleo atatuletea na tulimpea kura zetu, ni kwa nini alitusahau? Na wakati wa kuchaguliwa atarudi tena na yale maneno alituambia hakutusaidia. Sasa ningemwambia kwa sababu kuna matinga na ni ya serikali, na sisi ndio tunakatwa hiyo ushuru, ni serikali, watuletee tinga ndio barabara itufikie pahali tunalima. Sisi hatujaajiriwa, kuajiriwa kwetu ni jembe.